Moja kati ya kolabo kubwa sana tunayojivunia Tanzania ni kolabo ya Harmonize na Ruger, Single Again Remix. Na watu tulikuwa tunajiuliza, ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya kazi Harmonize pamoja na Ruger. Ruger ameweka wazi ilivyokuwa mpaka Harmonize na yeye wakafanya kazi. Unajua hii ni kwenye moja kati ya interviews ambazo amefanya hivi karibuni, na alikuwa anazungumzia kifo cha Mohbad, ni msanii kutoka Nigeria. Akawa anasema walitaka wa link up kwa ajili ya kufanya kazi, alisha DM, I mean, alisha nini tunasema, sijui kumtext, sijui kumcheck, niseme kumcheck, alishamcheck manager wake na hivyo, yani alikuwa anazungumzia hiyo issue, na akasema, akawa anawaelezea sasa wale watangazaji, anawaambia kwamba yani mimi kufanya kazi na mimi it's easy, yani unachotakiwa kufanya just only one thing, unatakiwa uwe tu na muziki mzuri. Yani mimi naweza nikashare kazi ya mtu, yani wewe mwenyewe ukashangaa hii inakuwaje, lakini pia naweza nikafanya kazi na mtu wewe mwenyewe ukashangaa, imewezekanaje? Yani nafanya vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamviwazi. Akatolea mfano Harmonize nilipofanya naye kazi. Harmonize ni msanii wetu kutoka Tanzania, don't get twisted. So anasema Harmonize ninapenda sana sound yake. Yani Ruger amesema anapenda sana sound ya Harmonize. Na hata alivyokuwa anakuta hizo nini email za Harmonize, anasema yo my G, let's do something, ilikuwa easy kwake kufanya naye kwa sababu he likes his sound. So big shout to Harmonize kwa sababu anazidi kututoa kimasomaso. Ruger mwenyewe anakwambia mimi napenda sound ya Harmonize. Hii ilikuwa ni kwenye interview na Zero Condition, hii nafikiri ni podcast. So amesema alipenda sound ya Harmonize, ndio maana ikawa rahisi sana kwake kufanya naye kazi alipomcheck kupitia email yake kwamba yo yo bro, subiri nirudi, nikirudi tu tunakuja kufanya jambo. So we proud of Harmonize and rest in peace Mohbad, kwa sababu haya yote tumeyajua through Mohbad death. Na nini wanasemaga kifo ni ibada pia. Kuumwa ni ibada, kifo ni ibada. So kwa ibada hii Mohbad tunakushukuru sana na tutayafuata yale yote ambayo uliacha. Na ngoma zake kibao ambazo aliziacha ambazo zina mafunzo mengi tu, tutazidi kusikiliza na tutajifunza. Lakini pia big shout to Ruger kwa sababu yeye pia alitaka kufanya kazi na Mohbad. Lakini pia big shout to Harmonize pia kwa ajili ya kujitafuta mwenyewe kupata hizo connections za nje. Lakini nitaka tu nikujuze kwamba Ruger alipata urahisi wa kufanya kazi na Harmonize kwa sababu anapenda sana sound ya Harmonize. Sasa hii ni kubwa sana. Hii ni kubwa sana. Wewe unaweza ukaichukulia barida au ukasema ninyi mnapenda kumsifia Harmonize, lakini wewe kuweza. Unaweza ukamcheki Ruger na Ruger akarespond vyema ukafanya naye kazi. Don't be jealous, oh. Mpe mtu maua yake ayanuse. Apart from kuwa superstar huku kwetu na nini, bado anawasumbua watu DM like yeah, let's do something. So ukiona collab zinatokea ujue efforts ni nyingi zilizotumika hapo. Lakini pia big shout to Ruger mwenyewe amekuwa mwepesi kuweka wazi kwamba napenda sound yake. So alivyoni check tufanye kazi ikawa rahisi. Si huyu hapa, msikilize afu drop your comment there. Bye bye.
Because if there's no life, it's happening. A boy died now. Now his song's topping the charts. Does it have to be like that?
No.
It doesn't have to be like that.
Did you meet him?
We're supposed to link up.
Oh, wow. Oh, wow. You and Mohbad were going to link up.
And that would have been.
Wow.
We're supposed to link up. I work with very, like, the artist I work with, you won't expect it.
Yeah.
Just like Harmonize, the single again.
Yeah. Yeah.
I love the guy's sound. And he had texted me. I was like, my G. I said, when I come back, we dey link up. Okay, I was every, like, after the news, I would just randomly open the chat and close it.